Kitendo kilichotendeka Makueni County, Kambu Police Station in Kibwezi East ni cha kuhuzunisha sana. Ati mama akashikwa akawekwa kwa police cell ndani na akawekwa na mtoto wa miaka 1 ndani, na tunajua vizuri kwamba sheria na zile protocols zinasema kwamba mtoto mdogo haruhusiwi kuingia katika seli ya polisi. Polisi wana jukumu ya kumtafutia vile atalindwa ama familia zao na mama angekaa kule ndani. Kwa hivyo basi swali ni kwamba ni ofisa mgani aliyekeuka sheria zilizotengwa na kuhakikisha kwamba watoto hawapaswi kuingia kwa seli kule ndani? Pili, msimamizi wa police station OCS ambaye ndio anaruhusiwa kukagua kitabu na wale mahabusu wote wanaingia, kwa nini alikubali mtoto mdogo akaingia kwa kituo cha polisi kule ndani kwa wafungwa na washukiwa? Jambo la tatu, ni nini OCPD amefanya kuangalia kutambua ya kwamba yale yalifanyika ni mabaya kwa sababu yale yalifanyika? Iwapo vile daktari amekagua na kusema ya kwamba huyo mtoto alifariki kwa sababu ya uvimbe uliokuwa kwa kichwa kwake kutokana na kugongwa, ni kumaanisha basi aliumia akiwa ndani ya police station ama aliumia mikononi mwa mamake na katika yule ofisi wa polisi. Basi hivi ni kusema lazima hawa maafisa wachukuliwe hatua za kisheria. Nimepata fununu kwamba kuna wengine wanasema ati mama inawezekana ni yeye alimchapa mtoto akiwa pale polisi ndani, pale kwa seli. Nani mjinga hapa? Hatuwezi kuwa wajinga. Swali tunalouliza si kwamba nani alimuumiza mtoto akiwa kwa seli ndani, ni kwamba nani aliruhusu mtoto aingie kwa seli ndani, kwa sababu maumizi na vile aliumia, aliumia kule ndani. Nani aliruhusu? Alitumia sheria gani? Huyo ndio tunamtaka, na ndio maana tukampikia mwenyekiti wa Independent Police Oversight Authority, kitengo kinachoangalia jinsi ya utendakazi ya maafisa wa polisi kwa kazi zao, na amesema ya kwamba wameanza uchunguzi kuhusu hicho kisa chote na wameanza kuchunguza huyo polisi, na tunataka haki itendeke, mtu yoyote asitishwe, kwa sababu Independent Police Oversight Authority they are very independent, na tunahakikisha ya kwamba tutahakikisha kwamba sheria itafuata. Jambo la mwisho ni kwamba mtu yoyote asitishwe, na tunaomba hawa maafisa ambao walihusika, kwa sababu si mmoja, wa chini kufika wa juu, wote waweze kupata nafasi ya kukaa nyumbani bila malipo, ile inaitwa interdiction, wakingojea uchunguzi umalizike, ndio faili zao na madai yaweze kufikishwa kwa Director of Public Prosecutions, kesi yao isikizwe kotini, ndio tuweze kujua pale kotini kama walikuwa na haki ama hawana haki kwa ile waliotenda. Asante. Very unfortunate. Very unfortunate that an innocent child died in a police station in the hands of the people that must be trusted with the lives of the vulnerables and the minorities. What happened in Kambu police station should never be repeated in the Republic of Kenya. I do not understand circumstances under which a child was admitted into a police cell by a police officer, booked by the officer commanding police station, that is the OCS, with the authority or without the authority of the OCPD. In those circumstances, we are worried. Because whether the mother was right or wrong, in good health or ill, the police standing orders and protocols do not allow a child to be admitted inside a police cell. So one has to explain to us circumstances under which this child was admitted inside a police cell. Doctors have confirmed after postmortem was done by the government pathologist from county government of Makueni that that child died as a result of an injury from a blunt object. To define so, it could be an assault, it could be a slap, it could be a punch, it could be a fall. Whatever happened in the police cell, it is not important. For purposes of justice, this matter must be processed. I took the initiative of following up this matter with Independent Police Oversight Authority. I contacted the chairperson who referred me to the officer responsible for the investigations, and they have indicated that their instructions are very clear. They are following up on that matter. The officers who were involved are under investigation, that the due process will be followed, which is After investigations, a file will be presented to DPP and they'll be charged in a court of law. Only courts can examine evidence versus witnesses and determine whether these officers are innocent or not. But in the circumstances, then those officers, as I've been told, they should be interdicted. Two, I'm told that there are people who are planning to interfere with this process. The mother was not in good condition. The mother might have beaten the child in the police cell. Or the child would have fell down in the hands of the mother. What was a child doing inside a police cell? That is a question. We are not stupid. By the time you tell us what happened inside the police cell, what was a child doing inside a police cell? That is the question, and that is where the mistake is. And person must take responsibility. We will not allow this. Because children and the vulnerable and the old people must be protected at all costs, in all circumstances. And that is what the law provides.